Nikizungumza kutokea makao makuu ya nchi yalipo kwa maana ya Dodoma. Mimi ni Latifa Hanafi, niko hapa na Albert Mringo. Tumekuja kukuletea matukio yote kabla ya mechi, lakini pia baada ya mechi kuhusiana na mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Dodoma Jiji dhidi ya Simba. Mchezo huu utaenda kuchezwa katika uwanja ule wa Jamhuri siku ya kesho majira yale ya saa 1 kamili usiku. Niko hapa na Moses Mpunga, afisa habari wa klabu ya Dodoma Jiji, ana yapi ya kuzungumza kuelekea mchezo huo? Ndicho hata mimi ambacho natamani kusikia. Nikwambie kwanza habari za Silent Ocean, Simba wa Bahari anasafirisha mizigo kutoka China, Marekani, Dubai pamoja na Uturuki. Ndani ya siku chache mzigo wako unakuwa umefika. Lakini pia ninazo habari njema kutoka kwa K4S Security, mabingwa kweli kweli wa ulinzi hapa Tanzania. Bana, hali ya hewa ya Dodoma haiongopi. Habari yako?
Nzuri, tunamshukuru Mungu. Hali ya hewa kama tuko Marekani.
Yaani kama Marekani fulani.
Yeah, yani kama tuko Amerika. Hali ya hewa ni nzuri, hakuna joto, hakuna jua kali. Basi tunaishi vizuri.
Umeanza mapema sana kutamba.
Kwanza sio kutamba kwa sababu nilisikia wamesema kwamba wametoka Dubai kwenye hali fulani ya hewa. Dubai kuna joto na vumbi nyingi. Kwa tumewaleta
Hebu Dodoma, Dubai kuna vumbi jingi.
Dodoma. Dubai kuna vumbi.
We Moze,
Dubai kuna vumbi, kuna asili kidogo ya joto na baridi. Kwa hiyo ili wasipate visingizio, tumewaleta eneo ambalo pia lina vumbi kidogo na baridi ili wasipate kisingizio. Kwa hiyo tunawakaribisha Dodoma, mazingira hapa ni mazuri, hali ya hewa ni nzuri, hali ya hewa ni rafiki kwa ajili ya michezo. Kwa hiyo tunawakaribisha.
unawaambia nini sasa wapinzani wenu kwenye mchezo wa kesho, ukizingatia pale uwanja wa Benjamin Mkapa mlipokea kipigo cha magoli 3 na hivi tupo kwenye duru la pili ambalo ni tunasema duru la lala kwa buriani ama lala kwa salama. Unawaambia nini Simba kuelekea mchezo huo?
Yeah, tulikutana Simba Dar es Salaam kwenye mzunguko wa kwanza, wao wakiwa na benchi lingine la ufundi, sisi tukiwa na benchi lingine la ufundi. Tumekutana tena mzunguko wa pili, kwa bahati nyingine tena sisi tuna benchi lingine la ufundi na wao wana benchi lingine la ufundi. Tumefanya usajili dirisha dogo, au pia wamefanya usajili dirisha dogo. Kwa hiyo tunatarajia itakuwa ni mechi ngumu, mechi nzuri yenye kuvutia. Simba wanacheza mpira mzuri, sisi pia tunacheza mpira mzuri wa kutulia. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo kwanza wenye burudani nyingi, burudani nyingi ya kutosha. Na sisi waga hatupendi tushinde tu, bali tunapenda tushinde, lakini pia tuwape mashabiki wetu burudani ya soka. Yaani sio iwe bu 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 goli. Sisi ni wa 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 kamba. Kwa hiyo tuwakaribishe, tunawaheshimu Simba, of course ni club kongwe. Tumeikuta kwenye ligi tukasema kwa miaka ambayo wao wapo kwenye ligi na sisi hatuwezi kujilinganisha na wao. Ni naweza kusema pia ni club kubwa kwa sababu ni miongoni mwa zile club ambazo top 3 za ligi yetu, lakini pia wenzetu wamechukua kombe hili ambalo tunakwenda kucheza mpira kesho mara nyingi kuliko sisi. Sisi hatujawahi kuchukua kabisa, lakini pia sisi tunamiliki kombe ambalo Simba pia hajawahi kushinda kabisa, kombe la mshindi wa kwanza wa jumla wa championship.
Kombe lipi?
Hilo kombe tunalo sisi, Simba hajawahi kuwa nalo. Kwa hiyo tunakwenda kukutana timu ambazo pia zina wao wanamiliki kombe ambalo sisi hatuna, sisi pia tunamiliki kombe ambalo wao hawana. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mgumu, wataonyesha upinzani mkubwa, lakini kwetu sisi ni mchezo muhimu zaidi. Tuko kwenye nafasi ambayo sio nzuri, tunajua wao wanapambana kupata nafasi ya kwanza, sisi tuna fight kutoka huku chini ili tuweze kupata kusogea pale juu kwenye nafasi fulani. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mgumu, lakini all in all tumejiandaa kwa ajili ya kupata matokeo siku ya kesho.
Sawa, hizi taarifa za kutokuwepo kwa viungo wao tegemezi ikiwemo Clatous Chota Chama, Mzamiru Yassin pamoja na Sadio Kanouté umezipokeaje?
Hao ni viungo wao. Ingekuwa ni viungo wetu sisi ningesema labda nimesikitika au nimefurahi. Lakini wao ni viungo wao, viungo wa Simba. Kwa hiyo kuwazungumzia viungo wa Simba ni kuwapa mileage ambayo nadhani si sawa. Yes, kwa hiyo sisi tunaichukulia Simba the way ilivyo. Unajua ni bora, sometimes ni bora kukutana na timu ambayo imekamilika sana, kwa sababu wanakuja kujiamini, mnaweza mkapata matokeo, kuliko kuja kukutana na timu ambayo ina changamoto. Umeshanielewa vizuri? Sijui unapata point yangu. Yeah, kwa hiyo ni hatari zaidi hivyo wanavyokuja kuliko ambavyo wangekuja.
Mbona kama unatupa taulo mapema sana?
Hapana, nimesema hivi. Unapokutana na timu ambayo watu wanahisi ni dhaifu, Ndio wakati ambao wanatakiwa uwe makini, kwa sababu wao wanakuwa wako makini zaidi. Sisi pia tuko dhaifu kwa sababu hatuko kwenye nafasi nzuri, umeshanielewa vizuri. Kwa hiyo sisi pia tunaingia kwa tahadhari zote, na kama nilivyosema tunawaheshimu Simba, lakini heshima ya kuwaheshimu Simba haifanyi sisi tushindwe kuwafunga. Kwa hiyo tunawaheshimu na tutawafunga siku ya kesho. Kwa hiyo matokeo hayo pia ningeomba mashabiki wao na wao wenyewe wajiandae kisaikolojia, kwa sababu wanaweza wakawa wamekuja na matokeo yao kichwani kwamba wanakuja kushinda, ni mchezo mwepesi. No, tumejiandaa vizuri na tunakwenda kupata matokeo. Tuna hamu na katika michezo ambayo tunaamini ni michezo ambayo itatupatia si alama tatu, ni pamoja na mchezo dhidi ya Simba. Kwa hiyo tunaamini tunakwenda kuchukua alama tatu dhidi ya Simba na tumejiandaa kwa ajili ya hilo.
Nimesikia jina lako jipya, kuna mtu alikuwa anakuita anakuambia Moses Steven Sey Mpunga.
Tuna chuma kinaitwa Steven Sey kiko hapa. Umeshanielewa vizuri. Ni moja kati ya wachezaji nadhani Simba wana historia naye tu nzuri, wanamfahamu vizuri. Ni mfungaji mzuri. Kwa hiyo nisitoe utamu wake na yale ambayo anaendelea kuyaonyesha the way alivyorudi, watu inawezekana wakawa hawajui amerudi vipi, lakini tukutane naye kesho. Kesho hivi zitakuwa nyingi sana. So unajua ile style ya Steven Sey.
Yaani zile za kukera za Stephen.
Anachomekea wote, uwanja mzima tutachomekea, tutakula zetu bagi, alafu
Mara ngapi?
Mungu ndo anajua mara ngapi, lakini tutachomekea sana kesho.
Lazima.
Tutachomekea sana.
Wewe Moses wewe.
Mimi ndo nakwambia tutachomekea sana kesho. Tumejiandaa, tuko vizuri, tuko vizuri sana.
Tuambie pia kuhusiana na wachezaji wengine ambao mmeongezea kwenye ile dirisha dogo la usajili ambalo limepita.
Ya tumeongeza wachezaji ambao wana quality ya kucheza Dodoma Jiji. Dodoma Jiji ni klabu kubwa. Ni klabu ambayo inawakilisha makao makuu ya nchi. Ni klabu ambayo inawakilisha makao makuu ya chama. Klabu ambayo inawakilisha makao makuu ya serikali. Kwa hiyo ni klabu kubwa. Mchezaji anapokuja kuchezea Dodoma Jiji, maana yake sio anakwenda kuchezea kwenye klabu ambayo anaweza kai underestimate au akaona ni klabu ndogo. Ni klabu ambayo inawakilisha a lot of peoples. Kila Mtanzania Dodoma ni nyumbani kwao. Kwa hiyo ni klabu ambayo inawakilisha taifa, tunaweza kusema hivyo. Ni klabu ambayo kwa sababu taifa liko Dodoma. Kila kitu kiko Dodoma. Serikali iko hapa, rais yuko hapa, waziri mkuu na makamu wa rais wako hapa. Kwa Dodoma Jiji inawakilisha hao wote kwenye mchezo wa kesho. Kwa hiyo unaposajili mchezaji, maana yake ni kwamba lazima kwanza awe anajitambua kwamba anakuja kwenye klabu ambayo hamwakilishi Moses, hamwakilishi CEO wa timu, anawakilisha Watanzania. Na hii ndio klabu ya wananchi. Huwa napenda kusema hivyo kwa sababu
Dodoma Jiji ndio klabu ya wananchi.
asili ndio klabu ya wananchi asili, kwa sababu kodi za wananchi ndio zinalipa mishahara ya wachezaji. Kwa kama kodi ya wananchi inalipa mishahara ya wachezaji, kwa nini isiwe timu ya wananchi? Kwa hiyo hii ni timu yao, timu ya wafanyabiashara wadogo wadogo na wakubwa wakubwa, timu ya wafanyakazi, timu ya mama ntilie, timu ya bodaboda, yani kila ambaye analipa kodi, hii ni timu yake, uwe ndani au nje ya Dodoma, lakini hii ni timu yako.
Sawa, na nataka tumalize na jambo moja kuhusiana na mtu ambaye yuko kwenye nafasi moja ya kazi, Ahmed Ally ambaye kesho anakwenda kuwa mpinzani wake. Alizungumza akisema ni mara yake ya kwanza anafika Dodoma. Unampa salamu gani tangu awe meneja wa kitengo cha habari pale Simba? Ni mara ya kwanza anakuja Dodoma kucheza dhidi ya Dodoma Jiji.
Ahmed Ally ni kaka yangu kiumri, naweza nikasema amenizidi, lakini pia kuingia kwenye tasnia ya habari pia naweza kusema amenizidi, lakini kwenye tasnia hii ya usemaji na uafisa habari mimi ni kaka yake. Sijui umeelewa vizuri. Yani
Ahmed Ally, yani wewe kaka yake.
of course kwenye tasnia ya habari ameingia kuwa afisa habari, mimi nikiwa tayari ni afisa habari. Kwa hiyo amenikuta kwenye tasnia. Mimi nina umri mkubwa kwenye tasnia ya usemaji kuliko yeye. Nimesema kiumri ni kaka yangu. Kuingia kwenye tasnia ya habari ni general, ni kaka yangu, lakini kwenye kipengele hiki cha usemaji na uafisa habari mimi ni kaka yake. Kwa hiyo namkaribisha. Itakuwa ni mara ya kwanza na itakuwa ni mtu wa kwanza kutia gundu Simba. Tunawafunga kwa sababu yeye ndio itakuwa ni mara yake ya kwanza. Kwa hiyo anakuja kupoteza mchezo wake wa kwanza Dodoma. Tunamkaribisha kwa waini ya zabibu, atakunywa, atalewa, ataacha alama tatu.
Na kesho utamletea pale uwanjani
Nitamletea zabibu, of course, nitamletea zabibu na asinikimbie, yani nitakuja na kibox cha zabibu ili arudi nacho kwa ajili ya kwenda kuonyesha Dar es Salaam kama nilikwenda Dodoma, nimefungwa na nimepewa zawadi ya zabibu, of course.
zawadi ya zabibu. Sawa, mimi nikushukuru sana Bwana Moses Mpunga, nitakutafuta kesho baada ya mchezo nikwambie yale ambayo amezungumza ametimia au hayajatimia.
Asante sana.
Asante.
Bwana mwanamichezo na mtazamaji wa Mpenja TV, huyu ni Moses Mpunga, afisa habari wa klabu ya Dodoma Jiji. Amezungumza hapo, kubwa ni kuelekea mchezo dhidi ya Simba utakaochezeka katika uwanja ule wa Jamhuri majira yale ya saa 1. Salamu zake kwa Ahmed ni zipi, ikiwa ni mara yake ya kwanza tangu hawe meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano pale Simba, amesema anamwandalia waini. Mimi ni Latifa, mwenzangu ni Albert Mringo, Mpenja TV tunazungumza michezo. Nataka nikuambie kwanza habari za Vunja Bei, wanauza na kusambaza jezi za Simba pamoja na Singida Big Stars, bila kusahau Johnson Trader wanauza vifaa bora vya ujenzi, wanapatikana pale Buguruni Chama. Vifaa wanavyouza ni nondo, bati, mbao pamoja na tiles.
Habari wana Dar es Salaam, habari wana Mbeya. Mbele yenu ni familia ya Achimwene. Nina kila sababu ya kuwakaribisha katika basi zetu. Basi zetu ni luxury. Nina kila sababu ya kuwakaribisha kwa maana tumekuja kutoa huduma. Huduma ni ambazo kwamba tunasafirisha abiria, tunasafirisha paseli, tumekuja kivingine. Hivyo tuna kila sababu ya kuwashukuru kwa kuchagua basi zetu. Wale ambao wanazijua na ambao hawazijui, piga simu, uliza, tutakupa majibu na fanya booking mapema. Tumekuja kufanya huduma. Nauli zetu ni shilingi 47,000. Basi zetu huwa zinatoka Dar es Salaam kuelekea Mbeya, Mbeya kuja Dar es Salaam kila siku. Tunawakaribisha sana na tunawapenda sana. Huduma zetu ni bora, yani zaidi ya bora. Kwa nini nasema bora? Gari zetu ni luxury kama unavyoziona, madereva wako vizuri sana. E bwana, usiache. E bwana, karibu sana Achimwene. Tunapatikana Mabibo, tunapatikana pale Mbezi, hivyo tunapatikana na pale Mbeya town kwenyewe. Wajanja wote wa Mbeya, wajanja wote wa Matundasi, wajanja wote wa Mkwajuni, Songwe, wana Dar es Salaam, ninawakaribisha sana katika basi zetu za Achimwene. Huduma zetu ni bora. Tumekuja kumuunga mkono mama yetu, Mama Samia, kwa maana yeye amesema kazi iendelee, na sisi vijana tumekuja kupiga kazi kwa ajili ya kutoa huduma ya usafirishaji. Karibuni sana na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninawapenda sana, asanteni.
Oh, in! Wow.